إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد أسلفنا قبل الجمعتين الماضيتين أربعة أضرار من أضرار الإصرار على المعصية، فقلنا أن الضرر الأول قساوة القلوب، والثاني ذهاب هيبة المعاصي من القلوب، والثالث عدم إنكار المنكر، لأن الناس تعايشوا المعاصي ورأوها أمورا عادية فلم ينكروها. ضرر من أضرار الإصرار على المعصية. والضرر الرابع أيها المسلمون فيما مضى إمهال الله تبارك وتعالى للعصاة حتى ينغمسوا في معصيتهم. والضرر الخامس والسادس في خطبة اليوم. Watukufu katika imani, kabla ya jumaa mbili zilizotangulia hapo mbele tumekuwa na khutba tatu za kufuatana tukizungumza maudhuu makubwa mno. Haitakiwi yoyote katika waumini kughafilika na maudhuu haya au kutoyajua mambo haya, kwa sababu ya hatari kubwa iliyoko katika maudhuu haya. Tumezungumza manne katika madhara ya dhambi yenye kuendelea, hata kama ni ndogo. Madhara ya madhambi yenye kuendelea, madhambi ambayo mwenye kuyafanya madhambi kama yale hafikirii kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, wala hana habari wala hana mawazo wala mipango ya kuacha makosa kama yale. Tukasema ya kwamba madhara ya kwanza ni nyoyo kuziba kwa kutu ya maasia. Nyoyo zinapata kutu, zinapata uchafu ya madhambi kama yale, vikawa nyoyo kama zile hazisikii maneno ya Allah tabaraka wa taala, hazisikii maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kivyovyote watakavyotolewa mawaidha, watakavyosikia nasaha aina mbalimbali, nyoyo kama zile hazitoshtuka wala hazitorudi nyuma, kwa sababu zina kutu ya maasi. Hili ni dhara la kwanza. Lakini hata hivyo tukasema kwamba madhara ya pili katika hayo yaliyotangulia ni kuondokewa na ule uoga ambayo muumini anatakiwa kuwa nayo katika moyo wake, kwamba akiona maasia, akiona Allah tabaraka wa taala anakosewa, anakuwa ni mwoga, anapata hofu katika moyo wake, anaogopa jambo lile linamkera, kama vile tulivyoona katika hadithi ya yule mcha Mungu aliyeulizwa na yule aliyeua watu 99, je, nina tauba? Akamwambia kwa kushtuka ya kwamba huna tauba. Hii ndiyo hali ya muumini, anaogopa dhambi, anaogopa maasi, jambo la maasi linamkera. Lakini hata hivyo, Waislamu tukasema kwamba madhara ya tatu ni kule kutokanya, ni kule kutokataza, adamu inkari munkar, musibatun adhima halat bil ummati lislamiyati alyawm, miongoni mwa matatizo makubwa na misiba mikubwa iliyopata jamii leo ni watu kutokanyana, watu kutokataza maovu ambayo yanaendelea baina ya jamii. Watu wamenyamazia maovu mpaka ndani ya nyumba ambayo wewe ndio kiongozi, wewe ndio baba, wewe ndio mwenye kuamrisha na kukataza. Pana maovu ndani ya nyumba, lakini ukaamua kukaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu hayako kwako peke yako. Hii ndiyo hoja ya kwamba hayafanyiki hapa peke yake, matatizo haya yapo kila mahali. Kwa hivyo tuyaacheni, kwa sababu ni kawaida, watu wote sasa hivi wako hivi. Madhara ya maovu yenye kuendelea inatupelekea kuyazoea maasi na kuyachukulia kwamba ni mambo ya kawaida. Matokeo yake tunaacha kukanyana, tunaacha kukataza kwa hoja ya kwamba yako kila mahali. Lakini hata hivyo, Uislamu tulisema kwamba madhara ya nne, tukiendelea hivi, nyoyo zimeshika kutu, tumedharau madhambi ya ule uoga wa madhambi yametuondokea, tumeyachukulia ni mambo ya kawaida. Tunafika kwenye level ya tatu ya kutokanyana, yanazidi kuwa ya kawaida kwa sababu hatukatazani. Lakini hata hivyo tunakwenda kwenye daraja la nne ambalo ni nzito zaidi, nalo ni kuachwa na Allah tabaraka wa taala, akatuacha katika watu walioghafilika. Inaitwa imhali, kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika sunna zake ni kuwakumbusha watu wanapofanya maovu kwa baadhi ya matatizo. Sasa wale watu wanapokosa kusikia, Allah hubadilisha kibao. Badala ya kuleta matatizo, Allah huleta kheri pamoja na maasi yenu. Allah huleta matatizo kuwakumbusha watu, kama vile wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo ya aina yoyote ambayo itawafikieni, mjue ya kwamba nyinyi ni sababu ya hayo matatizo. Lakini hiyo huwa ni daraja ya chini ya tanbihi, ya kukumbushwa na kuzindishwa watu wazinduke, watu wazinduke kwamba do, kuna makosa tumemkosea Allah, ndio kwa maana yametokea kadha wa kadha, hebu turudi nyuma. Sasa angalia hatari iliyopo tunapokosa kuzinduka kwa matatizo yaliyotufika, Maradhi ya aina mbalimbali, maisha magumu, tabu, ukosefu wa amani. Haya yote huwa ni tanbihi, ni uzindusho wa Allah, anatuzindua angalau turekebishe. Tunapokataa anabadilisha kibao, anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay. Walipojifanya wanadamu ya kwamba hawajui yale waliokatazwa, na ili hali wanajua, tukaingia katika haramu na tunajua ya kwamba kadha wa kadha imekatazwa, kadha wa kadha haifai, tukajifanya ya kwamba hatujui. Allah anasema fatahna alaihim, huwa tunabadilisha, badala ya kuleta mitihani sasa tunawapa kheri. Unafunguliwa milango ya kheri, wapata riziki, wapata pesa, una afya njema, una kipato kizuri, makao mazuri. Allah anasema hata idha farihu bima utu, mpaka pale wanapoghafilika wanadamu, ukaona kwamba nimeweza, nimefaulu, mimi sina utata, kila kitu ninacho, sina shida mimi, akaunti imejaa, nyumba, kila kitu imejaa, na maasia yako unayo. Allah anasema akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Mara ghafla anaondoka mtu, anawacha kila kitu pale, lakini ana maovu. Kumbuka, mazungumzo ni madhambi yenye kuendelea. Ghafla maisha yamekatika na madhambi yako ya kuendelea unayo. Allah anasema fa idha hum mublisun, pale pale mtu kama yule ukata tamaa kabisa. Ukata tamaa na kitu gani? Na kila aina ya kheri. Yule yule aliyeenjoy dunia akarusha roho akazunguka kila mahali, anakata tamaa kwa roho kuchomolewa tu, bado kaburi, bado kiyama, bado. Fa idha hum mublisun, tayari ashakata tamaa, yani hajawahi kuona raha kuanzia azaliwe, na ni yule aliyepewa kila kitu. Waislamu, madhara ya maovu yenye kuendelea haya yaliyopita nimewakumbusha ili tuunganishe na ya leo. Adhararul khamis, madhara ya tano, suubatul iqla'i min almaasi, ugumu wa kujitoa katika maasi kama yale ambayo nyoyo zimezoea, yamekuwa ni mambo ya kawaida katika nyoyo, watu wameishi nayo wakaona ni mambo ya kawaida. Sasa kuna hatari kubwa zaidi, level 5, hutoki pale, huwachi, ni punishment, ni adhaba nyingine hiyo kutoka kwa Allah, kwamba umeambiwa, umesikiliza mawaidha wewe, umesikiliza nasaha miaka yote hiyo, Allah amekupa 50, 60, 70, 80, miaka yote hiyo umekataa kurudi kwa Allah, umekataa kutubu. Sasa kuna adhaba ya Allah ya kukubakisha pale kwa hayo maasi yako, hutoki mpaka ukutane naye ukiwa nayo. Ni adhaba hiyo ya kupata hapa hapa. Wenye akili timamu watu watanabahi, na kila mmoja akawache yale yake ambayo anayo, anadhani ni siri, kwa Allah hakuna kitu. Yawache kuanzia sasa, kwa sababu Allah ana level nyingine anakupeleka nayo, ni kukubakisha hapo, usitoke mpaka mauti ikikute unayo. Soma Suratul An'am, sura An'am aya ya 28, Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, anasema walau tara idh wuqifu ala nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bala qad bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum wa tawkid wa innahum lakadhibun. Allah anamwambia Mtume, lau kama ungeliona ya Muhammad, ewe mtume wetu, laiti tungekuonyesha picha miongoni mwa picha za siku ya Kiyama, ukawaona watu wamesimamishwa motoni, wanatakiwa kutupwa motoni kwa kila aina ya madhambi, kuanzia kwa shirki ikiwa ndio dhambi kubwa zaidi mpaka mwisho, mumedumu nayo, muliyakatalia mpaka mkafika kule kwa Allah. Allah anamwambia Mtume, lau kama ungeliona hali zao vile zinahuzunisha, vile zinasikitisha, hali nzito, lau ungeliwaona. Lakini hujaiona kwa sababu bado. Lakini lau ungeliona wakisema hawa watu wale wale waliosikiliza mawaidha miaka 60, miaka 70, mpaka wapiga kifua sema usione mimi hivi bwana, mimi nimeishi bwana, sasa hivi 80 mimi bwana. 80 una madhambi hujatubu. Wewe wakulia wewe kwanza, wewe wakulia swa wewe 80 na una madhambi hujatubu. Allah anamwambia Mtume, ukiwaona hali zao wanasemaje? Wanalalamika, wanasema ya laitana nuradu, laiti tungelirejeshwa angalau kidogo turegeshwe, wala nukadhiba biayati rabbina, tusikadhibishe tena aya za Mola wetu. Walipokuwa duniani kila wakiambiwa, bana, usiniambie bana, mimi najielewa bana, bana, kwani pesa zako bana. Ehe, si ni wewe ulisema pesa ni zako, leo wasemaje? Ya laitana nuradu, laiti turegeshwe kidogo, turegeshwe ya Rabbi, turegeshwe, tusikadhibishe tena maneno yako. Tukiambiwa tusikie hapo hapo. Sikia sasa kabla haijafika ile siku. Allah anasema wataahidi, watoe ahadi ya kwamba tukiregeshwa, wallahi, tukiambiwa acheni tutawacha, tukiambiwa fanyeni tutafanya. Wanatoa ahadi. Allah anasema, kisha wanasema wanakuna minal mu'minin, na tutakuwa katika waumini wale wenye wakiambiwa fanyeni wanafanya, wakikatazwa wanakatazika, ndio muuminina. Jiulize wewe uko hapo, wewe ni mangapi na mangapi umesikia hayafai na unayo mpaka sasa. Wanajitafsiri wenyewe wanasema wanakuna minal mu'minin, na tuwe katika waumini wale wakikatazwa wanakatazika na wakiamrishwa wanaamrika. Allah anasema bali si kweli wanachosema kwamba wakiregeshwa watakuwa wazuri, watafuata, watakatazika, bali bada lahum ma kanu yukfuna. Sasa hivi wanasema hivyo kwa sababu yale yote ambayo walikuwa wanayaficha kutokamana na shirki na riba na ulevi na zina na wizi na kutoswali na mambo mabaya yote walikuwa wakificha. Wengine wakihapa kabisa sema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Yote hiyo ni kwa sababu ameona adhabu, ana hapa anasema wallahi sijawahi kushirikisha, lakini rekodi iko. Allah anasema leo wanayaona yale yao maovu, ndio kwa maana wanasema tukiregeshwa tutakuwa sawa. Lakini angalia pointi yetu, Madhara ya tano kwamba utakwamishwa pale, hutotoka. Allah anasema walau ruddu la adu limanuhu anhu. Wallahi, Allah anasema hawa watu kwa sababu maasia yameganda katika nyoyo zao na walikataa kutubu wakiwa duniani, hata kama lao ningeliwarejesha wakarudi duniani. Imagine mtu afe, azikwe, afufuliwe, apelekwe kwa Allah, aonyeshwe adhabu hiyo safari yote, kisha apewe nafasi ya rudi dunia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maovu yasiyokatika. Angalia madhara. Allah anasema walau ruddu, hata kama wangelirejeshwa, laadu, wangelirejelea yale makosa yao. Sheikh, pamoja na kuona adhaba, yaani mtu amepelekwa mpaka kaona jahannam, Allah anasema akirudi duniani bado ataenda kuzini, bado ataenda kushirikisha, bado ataenda kwa riba, bado ataenda kwa miboka yake, bado ataenda kuiba. Ndio kwa maana Bani Israeli walipojisifu wakajigamba kwa maasi, wakasema kulubuna ghulf, waqalu kulubuna ghulf, sisi nyoyo zetu zimesiba. Na mpaka leo kuna watu kama hao wanatangaza hii ni kambi ya wanoko. Hapa ni kutimula tu, pana nywele sasa hivi tu hatuni. Wako mpaka leo. Babu zao walianza kitambo huko. Mwenyezi Mungu anasema walijigamba wakasema sisi ni wazito, hatusikii, semeni mupasuke koo. Mwenyezi Mungu anajibu anasema si hivyo, sio kwamba nyoyo zenu ni ngumu hamsikii, bal la'anahumullah, wamelaaniwa. Ogopa hili, toka huko uliko, achana na hayo madhambi, usije ukafika kwenye hii daraja ya kubakishwa, usitubu kabisa, ukadhani kwamba uko vizuri, kumbe ushanyimwa rahma ya Allah. Laana ni kutolewa katika rahma ya Allah. Wao walidhani kwamba nyoyo zao ni ngumu. Allah anasema nimewalaani hao, ndio kwa maana hawaamini, hawasikii, hawafuati. Wataka hivyo na wewe?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha almuslimuna ibadallah, ad-dararu as-sadis wa hiya al-khatira
hirmanu al-abdi min at-tauba. Ma akhtara ad-darara wa ma aqbaha ad-darara. Ayuha al-aqilun, ta'ammalu wa tadabbaru anna al-ma'siyata wal-israr 'alayha tasilu bil-'abdi ila darajati al-hirman min at-taubati wal-'iyadhu billah. Watukufu katika imani, ili ujue uhatari ulioko katika tabia hii ya kutotubu, ya kutoleta tauba ya kweli, tabia ya kuendelea na maovu, kama anavyosema Ibn Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ad-Da'u wa Dawa, maradhi na tiba yake. Ibn Qayyim anasema ya kwamba maradhi haya, maradhi ya maasia ya kuendelea yanampelekea mja kufika daraja ya kutoweza kutoka. Ndio hiyo ya tano nimeitanguliza. Lakini hata hivyo anasema wa minha, na miongoni mwa madhara, Ibn Qayyim huyo katika Ad-Da'u wa Dawa, wa minha, na miongoni mwa madhara ikiwa ni ya sita katika yale madhara ya maovu yenye kuendelea, anasema Yudha'ifu alqalba an iradatihi fataqwa iradatu alma'siyati wa tad'ufu iradatu tawbati shay'an fa shay'an hatta yansalikha iradatu tawbati min alqalbi fala yatubu al'abdu illa bilisanihi wa qalbuhu musirrun ala al-israr. Inampelekea mja katika daraja nyingine kule mbele, moyo unadhoofika kabisa na kutubu na kutoka katika yale maovu. Mwanadamu anafika kiwango cha kuhurumia nafsi yake, anaona itakuwaje nikiwacha mgoka, itakuwaje nikiwacha bangi, itakuwaje nikiwacha zinaa, itakuwaje nikiwacha ulevi kwa ujumla, itakuwaje mimi nikivua hirizi, nitaishi kweli? Sitakufa hapo hapo. Hatubu pamoja na kujua kwake, lakini maasi yamedhoofisha ule moyo, hauna nguvu, hauna nuru, haina imani yenye kuchukua maamuzi ya kwamba nimeacha kwa ajili ya Allah. Hamna. Sasa maasia yanapata nguvu, tauba inadhoofika mpaka inafika mwisho, yule mtu hafikirii kabisa kutubia, anabaki ni mwenye kutubia kwa ulimi, moyoni kwamba ataendelea. Sasa angalia hapa vizuri, wewe uko wapi? Uko wapi wewe na miaka yako uliyoishi? Uko wapi? Hal anta min alladhina yatubuna bialsinatihim wa lam tatub qulubuhum am anta min alladhina tabu qalban wa lisanan? Anta fi ayi majmu'a? Hal anta min at-taibin au min al-kadhibin? Lianna alladhina yatubuna bialsinatihim yakdhibuna. Wewe uko katika kundi lipi? Katika kundi ambalo linatubu kwa ndimi zao na nyoyo zao, au ni wale wanaotubu kwa ndimi zao na nyoyo zao zina imani na nia ya kurejelea? Umeswali Ramadhani ngapi? Umefunga Ramadhani ngapi? Arafa ngapi? Ashura ngapi? Kwa nini mpaka leo hujaacha? Kwa sababu watubu wewe kwa ulimi, moyoni hujatubu. Na haya ndio tunayazungumza, ndio madhara makubwa ambayo yametufinika. Kama mtu atakuja Ramadhani amwage machozi, kisha baada ya Ramadhani asionekane tena, asiswali tena, alitubu huyo? Alitubu? Kama Ramadhani waweza kunyoa rasta ambazo uliziweka miaka yote, mwaka mzima, umezunguka bichi huko ukiangalia aurati, kisha Ramadhani ikija wewe ukatafuta kanzu na kofia ukanyoa rasta na nini na nini, baada ya Ramadhani ukarudi tena, ulitubu? Hakutubu, kwa sababu yeye alikuwa akitamka kwa ulimi, lakini moyoni kwamba Ramadhani ikimalizika narudi. Na hivyo ndivyo tulivyo. Ramadhani umejistiri kabisa, ukavaa hijabu, Muislamu full, lakini baada ya Ramadhani ukarudi kwa yale yale yako ya mabaibui ya kupasuka na dera na wazi na nini na balaa chungu nzima. Wewe ulikuwa ukitubu ama ulikuwa ukizungumza kwa ulimi, lakini moyoni kwamba baadaye nitarudi, hujaleta tauba. Hii ni adhaba nyingine. Sasa sikiliza, Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisaa aya ya 17 18, Allah tabaraka wa taala anasema innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin faulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakiman wa laysa tawbatu.
Inni tubtu alana wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Tauba kutoka kwa Allah ni ya wale ambao wanatubia kwa haraka baada ya kufanya makosa pasina kujua, bila ya kukusudia, wamekosea, lakini wanaposikia katika mawaidha kama hivi, katika darsa, katika nasaha, au kujua kwa kusoma kwamba do, kumbe haya huwa ni makosa, pale pale anayawacha. Hawa wanasamehewa na Allah min qaribi qabla al-maut, wanatubu kabla ya kifo. Ukiendelea nayo mpaka kifo huna. Allah anasema walaysa tauba, na hawana tauba. Sikiliza vizuri, hawana tauba wale ambao wataendelea na madhambi yao mpaka wakafikiwa na kifo, kisha baada ya hapo ndio mmoja aseme ya kwamba inni tubtu alana, mimi natubu sasa hivi, ya Rabbi nimewacha. Allah anasema hakuna tauba. Walioendelea na madhambi mpaka wakafa na madhambi yao hawakutubu, walioendelea na ukafiri mpaka wakafa na ukafiri wao hawana tauba. Hawa Allah anasema tumewaandalia adhabu kali yenye kuumiza. Wataka hivyo? Soma Ali Imran. Ali Imran kwa haraka, ilikuwa tuanzie aya 135, lakini kwa sababu ya muda soma aya 135. Allah tabaraka wa taala anasema walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru, mahalu shahid, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Mahali shahid, Allah anasema wale watu wake, wale waumini, wale wacha Mungu ambao Allah anawataka, ambao Allah amewaandalia janna, ni wale ambao kwamba hawajakamilika, si malaika wao, wanakosea pia, lakini wanapokosea, idha fa'alu fahishatan, wameteleza wakaingia katika dhambi kubwa, au dhalamu anfusahum, ama wamefanya dhambi ndogo, dhakarullah, wao humkumbuka Allah kwa haraka, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha kutokamana na madhambi yao, walam yusirru, mahali shahid, hawajaendelea. Topiki yetu al-israr wala al-maasiya, madhambi ya kuendelea. Allah anasema watu wake walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawaendelei na yale madhambi ambayo wameyafanya, na ili hali wanajua. Mimi na wewe tunamwahidi Allah kwamba tumewacha. Ramadhani ikiondoka tunarudi tena, tumeacha tena tunarudi. Tutafaulu vipi? Suala hili linahitaji majibu ya kweli Waislamu. Kabla hatujafika kwa Allah tutajibu vipi? Hakuna dawa isipokuwa kila dhambi ambalo unalijua wewe liache. Tumalize Waislamu kwa sababu ya muda. Muangalie Allah tabaraka wa taala katika suratu Yunus. Suratu Yunus, Allah tabaraka wa taala aya ya 90. Soma kuanzia hapo. Suratu Yunus, soma aya ya 90. Nimalize tukiwa katika hii point ya kunyimwa tauba. Ulikataa miaka 50, ulikataa kutubu. 60, 70, 80, 90, ulikataa kutubu. Sasa angalia habari. Allah anasema wajawazna bibani Israila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu adwa wa baghyan wa adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana min al-muslimin. Qala Allah al'ana wa qad 'asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an Laqad kana fi qasasihim ibratun, ibra liuli albab, ni mazingatio makubwa kwa watu wenye akili timamu. Wewe unasema umesoma, umesoma, una akili. Haya, Mwenyezi Mungu anasema amekuwekea visa kwa Qur'ani uzingatie kama una akili. Sasa kwa ufupi, Allah anasema niliwavukisha kwa haraka, niliwavukisha Banu Israila, wana wa Israeli niliwavukisha bahari. Allah ndiye alifanya kazi hiyo. Faatba'ahum Firaun wa junuduhu, Firaun na jeshi lake wakawafuata wana wa Israeli, wakaingia na wao. Mwenyezi Mungu anasema kwa uadui na kwa kuvuka mipaka, madhambi ya kuendelea kama macho. Firaun amelinganiwa na Musa na ndugu yake Harun miaka kadhaa. Sijapata kitabu cha tarehe ambacho kimetaja dawa ya Musa miaka mingapi kwa riwaya yenye kutegemewa, lakini wengi wanasema sanawati kathira, miaka mingi. Angalia madhambi ya kuendelea, wasikia wajifanya husikii. Utamuweza Allah wewe? Una pesa kuliko za Firauni wewe? Una jeshi, una uwezo kuliko huyu? Ndio ibra, ndio mazingatio ambayo watakiwa uzingatie. Kama wadai kwamba una pesa, huyu humfiki. Kama wadai ya kwamba wewe una nguvu, una jeshi, huyu humfiki. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema hata idha adrakahu al-gharq, mpaka pale alipokuwa yuwazama maji, Firauni atoa shahada, Firauni ataka kutubu, anasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Hayo maneno yake Allah ametoa hikaya, anasimulia kutoka kwake kwamba alisema jamani, naamini sasa, nimeamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo ambaye wana wa Israeli wamemwamini, na mimi ni katika waumini. Point. Allah anasema alana, hivi sasa, wakad asaita qablu, sasa ndio wakubali, na kule nyuma wewe ulisema wewe ndio wewe, wewe unajua, wewe ndio Mungu, wewe ndio kadha, wewe ni mnoko, wewe ni yeye, watumia pesa zako, si ni wewe? Mbona leo Allah alikataa, Allah amekataa. Asaita kablu, tahadhari hili jambo. Wewe ulishikwa maasia huko nyuma, ukakataa, ukaambiwa, ukakataa. Sasa leo limekubana kidogo tu kwa maji hapa, umesarenda tayari. Jeshi liko wapi? Pesa ziko wapi? Waislamu, kuna dharura ya kupiga maonyano, kuna dharura ya kurudi nyuma, kuna dharura ya kusikiliza. Ukimwambia Allah anasema sikiliza, ukiambiwa Mtume amekataza sikiliza. Mwenyezi Mungu anasema leo na kubakisha wewe na mwili wako, huzikwi, ardhi itakukataa, bahari haitakumeza. Nataka ubakie watu wakuone, wale ambao kama uliwafanyia kiburi wakuone, waone mwili wako, waone maiti yako. Litakuna liman khalfaka aya, ili uwe ni alama, ni zingatio kwa uwezo wa Allah kwa wale watakaokuja baada yako. Sasa mimi namaliza na naomba radhi kwa kurefusha. Je, Firaun ni darsa kwako ama wewe waona kawaida?
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha